Sanamu hii unayoiona ndiyo ya rais wa kwanza wa taifa hili la Angola, Antonio Agostinho Neto, ambaye ndiyo baba wa taifa hili na ni mwanzilishi wa taifa, lakini kuna historia kubwa sana kati ya mahusiano ya Tanzania na taifa hili la Angola. Na kwa siku hii ya pili ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye jengo hili la kumbukumbu ya mambo ya kale ya nchi hii ya Angola. Ndani ya jengo hili kuna kaburi la huyu ambaye umemuona hapa, Antonio Agostinho Neto. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika baada ya kuweka taji la heshima kwa ajili ya kaburi la rais wa kwanza wa taifa hili la Angola, ataendelea na shughuli nyingine za siku ya leo, ambapo ataenda Ikulu kuzungumza na mwenyeji wake aliyemwalika katika mwaliko huu. Katika mazungumzo yao, marais hawa wawili wamekubaliana kwamba nchi hizi mbili zitashirikiana hasa katika vituo vyao vya uwekezaji cha Tanzania na cha Angola. Lakini zaidi ya hapo, rais ameondoa visa kwa watalii wanaotoka Angola kuja katika nchi ya Tanzania.
Extended invitation to President Lourenço to visit Tanzania, and we have agreed that he's going to visit in July for the state visit as well as being a guest of honor in inauguration of the Dar es Salaam International Trade Fair. And that's when we hope he will be accompanied by the business community, a team of business community, to start working with their colleagues in Tanzania. Apart from trade and investment, we agreed to strengthen cooperation, exchange knowledge, and shared experience in other important sectors, including the minerals, oil and gas sectors, which with a focus on creating more employment opportunities for our youth. And this is very, very important.
Na leo hii rais ameweza kuhutubia bunge la Angola, na anakuwa ni rais wa kwanza mwanamke barani Afrika kuhutubia bunge la Angola. Na pia katika nchi ya Tanzania anakuwa ni rais wa pili. Katika miaka 19 iliyopita alikuja Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuhutubia bunge hili la Angola akiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Ziara ya Mheshimiwa Rais inaendelea tena hapo kesho, ambapo atatembelea katika kiwanda cha mafuta na gesi kilichopo hapa Luanda. Nikiripoti kutoka hapa Luanda nchini Angola, mimi ni Stanley Ganzel wa TBC.